Yesu asifiwe. First of all, allow me to bring greetings from the CS Education, Honorable Julius Migos Ogamba. Allow me also to bring greetings and goodwill from Ambassador Professor Julius Bitok, the PS for Basic Education. Allow me also to say that the PS was to be the guest in this function, but due to unavoidable circumstances, he was not able to be here, but we are here to represent him. By name, I'm Sabina Aroni, the Regional Director of Education, Central Region. So I oversee education in the 5 counties of the Central Region. Our leaders have spoken, and they have spoken well. Allow me to only highlight a few points, and I may not even read the official speech. Number one, I want to say that the Ministry of Education is aware and is in support of what has taken place today. That there be a school and at the same time there be a university. This is in line with the mission of the Ministry of Education, which is to provide, promote, and coordinate competency-based education, training, and research for sustainable development. So that is the mission of the Ministry of Education, and in line with that, the ministry, the government through the ministry supports this. Number two, allow me to also say that the government, in regard to implementation of the competency-based education, has been committed to providing infrastructure across Kenya. But for our purposes today, I want to say that as we were moving from grade 8 to grade 9, the government, through the Ministry of Education, constructed a total of 1,855 classrooms across the region.
Tunasikizana? Wengine wanapiga tu ndomo. Oh, nimeleta university. Nimeleta university. Leo hii mnaona wengine walikuwa wanataka kuvuruga hii mkutano yetu. Ati wanaenda wanapatia vijana hapa na pale ati pombe wakuja waharibu mkutano. Na hii ni mkutano ya elimu, na mimi ndio in charge ya elimu Ol Kalou constituency. Hawa wajumbe ndio in charge ya elimu Nyandarua County. Niseme hiyo haiwezekani. Na mimi ningetaka kusema hapa hivi, andũ akwa nĩmũrathikĩrĩria? Nĩmũrathikĩrĩria? Governor erwo athiĩ akarore ũhoro wa ECD. Tunasikizana? Erwo athiĩ akarore ũhoro wa ECD. Aremwo nĩ kwenja cioro agoka kwenja kũ-interfere na ũhoro wa mathukuru. Haiwezekani. Ati leo hata walikuwa wanachimba mitaro ati gari zisiingie. Wanapatia vijana, wanajaribu kuharibu wa vijana wetu. Ati wanajaribu kuharibu wa vijana wetu. Ati wanapewa pombe wakuja haribu mkutano. Na hii ni mkutano ya wazazi na hawa leaders, na tunaleta mazuri. Na niwaambie hivi, Our Excellency, His Excellency William Ruto, jana vile tulikuwa tumekaa na hawa waheshimiwa na tukamwambia tunataka kuanza hii shule na hatuna hata ndururu. Jana alituwekea cash 10 million shillings tuanze hii mjengo. Niwaulize, huyo ni kiongozi anatufikiria ama hatufikirii? Nayo NGCDF ama CDF Na mimi nitaweka milioni 10. Na tumekubaliana na waziri wa elimu tukifika second course, kwa sababu hii mjengo tutaanza tukifika second course, wamesema pia watatupatia 20 million shillings. Sasa niwaulize watu wangu, shule tunayo ama hatuna? Shule tunayo ama hatuna? Tunapongeza rais kwa hiyo kitendo yake na viongozi wengine. Basi, na hiyo ndio maendeleo. Sasa wengine hawana hata fikira. Wewe unaamka unasema oh, hakuna ati siku hiyo. Na niwaacha niwaambie, wengine walikuwa wanasema ati university inataka 100 acres kuanza. Ile wakati minister atakuja hapa, the minimum requirement ya university ni 52 acres. Tayari hii university yetu, hii university iko na 91 acres. Na vile hii mchoro imechorwa, tutaenda gorofa ndio tusispread sana, ndio tuache more land. Kwa hivyo hata hao in charge of the university wakiongea vizuri na BOM, kwa sababu lazima to respect this school has been run all these years by the parents and the BOM. Huyu kiongozi wenu mlichagua doesn't recognize BOMs, hata hajui BOM. Yeye ameamini na kutumia kafua.
This is for posterity. Now we are going to defend this school and the university with our blood. Na waomba kwa unyenyekevu sana, kwa sababu sisi ni watu wenye hekima. Hatutafanya siasa ambayo ni ya kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka. Nyandarua hii imekuwa na magovernors watatu. Sasa kazi yetu itakuwa tu ni kuchaguana, lakini maendeleo hatupati. Sasa tuseme kazi sasa, siasa.
They gave the university over 90 acres. Hapa hapa 90 acres kukaribisha university. Wameachilia hii shule media, mnaona iko na kila kitu from washroom to classes to laboratory na kila kitu wameachia university. Wameomba tu kitu moja, tafadhali chukueni maclasses yetu, chukueni shule ya Salient mzima, lakini tujengewe senior school hapa. People of Salient deserve better. This community deserve better. Sisi tumekaa katika forum zote, tumekaa katika County Educational Board, tumekuwa guided ya kwamba the ministry imesema ya kwamba the new school can be established alongside the university. Sasa kama wizara wa elimu wamesema hivyo na wakuu wa elimu wako hapa, sisi ni nani kukataa? Na hizi shule zote ni zetu. These young people, you should not be misused. Hakuna haja mimi niwashikeshike kwa sababu wengine wenu ni long holiday, mtalala ndani, na nakwambia hiyo nawahakikishia. Hakuna haja wewe unakaa kwa jela unakula ugali na unafikishwa Jumatatu kotini na kitu ambayo huhusiki. Watu wa Salient wanasema wanataka university na wamekaribisha na 90 acres. Shule ni ya watu wa Salient. Hiyo ingine wameachia university, hii ndio watajengewa na pesa ya national government. It is the national government which is building this school. Hakuna mtu mwingine anajenga. Na tunataka tuharakishe ndio January grade 10 waingie hapa. The first group ya CBC. Sasa nani ameumia hapo? Who is complaining? Who has denied the university hapa Salient? Who has denied shule hii ingine kuchukuliwa na university?
Chair na BOM chair haha ihenya ihenya mauge ciugo igĩrĩ tũthiĩ kũrĩ atongoria aitũ na ihenya.
Hamjambo wote, Mheshimiwa wetu Mheshimiwa David Njuguna Kiaraho, wale mmeandamana na wao, Mheshimiwa Faith.
Machozi ambayo binadamu analia.
Hebu. Ah, aya arĩ. Hebu. Ngai. Ona ule dem ndiye anawaambia bebeni zote. Akũnjĩra mũgomo nĩ ũthirire gũkũ kĩ.
Gũgĩthirĩte magĩcoka few minutes.
Inei lori. Ngai.
Washikwe.
We.
Kũbaida ngĩtĩkĩra ũguo.
Nga nĩtũgũcoka.
Wananchi wapendwa, tunaporejea pahali ambapo tunaketi, viongozi wetu wapate nafasi. Asante. Viongozi wetu wako hapa, wapi shangwe na vigelegele za Gachagua wa Ndaragwa? Asante, asante, thank you.